Tuelekee siasani na ni kwamba kwa siku ya pili kinara wa chama cha muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ameongoza wanasiasa kwenye siasa za kampeni eneo la magharibi ya Kenya. Odinga kwenye ziara yake ameahidi kuwa ataboresha uchumi wa eneo hilo kwa kufufua viwanda vya sukari na viwanda vingine vya eneo hilo. Mwanahabari Clement Masombo anaarifu zaidi.
Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ameongoza kundi la wanasiasa kwenye siasa za kampeni katika eneo la magharibi mwa nchi.
Mnaunga mkono wangapi? Nione mkono hapa.
Raila aliyekuwa ameandamana na mgombea mwenza wake Martha Karua pamoja na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alifanya mikutano katika maeneo ya Mumias Mashariki na Navakholo kabla ya kuhutubia mkutano mkuu katika uwanja wa Bukhungu mjini Kakamega.
Mtu kama hiyo anaaminika? Anaaminika? Anaweza kuwa gavana ya Kakamega? Eh? Mtampigia kura? Mtampigia kura? Polisi, kujeni kwa nyumba yangu, mzuie mimi, ionekane mimi siwezi kwenda kwa bunge.
Mimi nasema ya kwamba iko wakati nchi inastahili viongozi wamekomaa, viongozi ambao wako na mipango na nia njema kwa Wakenya wote.
Raila na kikosi chake waliwarai wakazi wa eneo la magharibi kujitokeza kwa wingi na kuwachagua kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
Shida kubwa ni kwamba ndugu, badala ya kunasa wezi, badala ya kunasa corruption, wao wamenaswa.
Kalonzo Musyoka, mheshimiwa, mmemuona hapa ambaye atakayekuwa prime minister. Mimi mwenyewe nilikuwa na baba Ukambani. Ukambani wote 100%, hakuna hata candidates wa UDA huko.
Tutaingia kwa debe, kura zetu zote tutaweka kwa upande wa rais. Tutapigia nani? Raila Amolo Odinga. Hiyo tumeamua.
Kwenye ziara yao ya magharibi, viongozi hao pia walidokeza kuwa uchumi wa eneo hilo umezorota kutokana na viwanda vya sukari kufungwa, huku wakitoa ahadi za kufufua kiwanda cha sukari cha Mumias pindi tu watakapochukua uongozi wa taifa.
Stima imewekwa sasa, jamaa anafanya testing. Anafanya testing. Niwaambie nataka within the next 3 months Mumias iwe inafanya kazi full steam. Sawa sawa.
Kwa hivyo Musalia Mudavadi na Moses Wetangula walienda peke yao.
Clement Masombo, KTN News.
Muungano wa Kenya Kwanza ukiongozwa na naibu wa rais William Ruto.